Niseme nikiangalia hapa, nilikuwa najaribu kuandika andika asubuhi ile hasara watu ya Narok wameenda, ambaye mimi mwenyewe nikipata nafasi ya urais next year lazima nirekebishe. Pale Orkuto, Wamasai pale walifukuzwa kama swara, kama wanyama, na ni binadamu. Hilo shamba haikuwa ya Mau Forest, iko nje, wakafukuzwa, hakupewa compensation. Nataka niambie jamii ya Wamaa hapo katika Orkuto, mwaka ujao tukichukua serikali, wale walikuwa nje ya Mau Forest tutawaregeshea mashamba yao. Wale ambaye walikuwa ndani watapata compensation vile jamii ya Ruto imepata compensation. Wewe William Ruto unasema hutaki mambo ya ukabila. Wewe ndio mkabila mkuu katika Kenya. Pale Mau, wale wa Mau wametoka, hujafanyia compensation. Wale jamii yako umewapatia compensation. Mbona unafanya maneno tofauti kwa jamii mbili? Ile umefanyia jamii yako, kwani hao wa Masai kwani wanatoka Uganda? Eh? Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba watu wetu pale Orokuto watapata haki yao, kwa sababu hiyo maneno ya boundary vile ilifanywa ni kinyume, na kwa hivyo nataka niwahakikishie watapata haki yao. Ya pili, hapo town Narok, holding ground ya Limanet zaidi ekali 1,000. Hiyo ni communal land, imechukuliwa bila public participation. Ati anataka kujenga manyumba, ati anataka sijui kuweka watu ya KCC, alafu mwenyewe amekata eka 4,000, eka elfu mia nne, 400 acres amekata. Hii ni communal land. Huwezi chukua shamba la jamii bila kuuliza idhini ya jamii. Hao Wamaa hawana haja na hizo affordable housing. Kila maa ako na manyata yake anakaa. Hata ikiwa na giza ni yake, hata ikiwa haina stima ni yake, anakaa kwa hiyo manyata yake na heshima yake. Hakuna maa alikuambia anataka hiyo manyumba ya orofa. Kuna maa anataka kuishi juu ya orofa. Maa anataka kukaa kwa manyata akiona ng'ombe yake na mbuzi yake. Nataka nitangaze ya kwamba mwaka ujao hilo shamba tutaregesha kwa Wamaa. Na hiyo shamba thamana yake ni karibu 103 billion. Utajiri ya jamii ambaye huyu jamaa anatuibia, na hatuwezi kubali. Lazima hilo shamba tutalegesha kwa wenyewe.